Wizara ya Elimu imeweka au imewataka wazazi wote katika mkoa wa Pwani ambao watoto wao walihitimu shule za msingi na bado hawajajiunga na vyuo vya upili kurejea katika shule walizofanyia mtihani wa KCPE ili kusajiliwa katika shule za sekondari zilizo karibu, huku kaunti ya Bungoma ikiweka mikakati kabambe kuhakikisha imeafikia lengo la 1% ya wanafunzi kujiunga na shule za upili. Chris Sambu ana habari zaidi.
Serikali kupitia Wizara ya Elimu imezidi kutia fora kuhakikisha kuwa 100% wanafunzi wanajiunga na shule za upili. Akizungumza katika mji wa Mombasa kwenye mkutano na washikadau na wakuu wa sekta ya elimu, Katibu Mkuu wa Elimu Belio Kipsang amesema kuwa 90% ya wanafunzi wamejiunga na shule za upili na kudokeza tayari kaunti nyingine zimefika 100%.
Our children must transit from class 8 to Form 1. Government has already paid 22,224 for each of the 1,032,035 children who sat for KCPE. So there is no way we shall accept the 22,000 shillings to just disappear because our children are not in school. It will not happen.
Kadhalika, Kipsang ameonya wakuu wa shule za msingi kuwa watahitajika kujibu kwa mwanafunzi yeyote atakayepatikana hajajiunga na shule ya upili na tayari alihitimu darasa la 8 kwenye shule ya msingi.
We are going to put primary responsibility, I'm calling it primary responsibility, to the head teachers of our primary schools to make sure that all our children are in secondary schools. You know them. You know them. Our primary school teachers, are we here? Are we here? It is going to be your responsibility, primary responsibility.
Ni suala ambalo limezua mijadala mbalimbali, lakini serikali imeshikilia kamba kuwa lazima 100% ya wanafunzi wataojiunga na shule ya upili imeafikiwa. Chris Sambu, KUTV.